Hapa kama unavyoweza kuona taa, mtazamaji wa Mwandandila TV, ni Pentecost Holiness Mission Ihowanza Church mkoani IRINGA wilayani Mufindi. Hapa ndipo tumefanya ibada kubwa kabisa leo hii hapa, Kuhani na Apostle. Nimekanyaga ardhi hii ya IRINGA kwa Mchungaji Joseph Raphael Mdemu. Kwa hakika wanabarikiwa sana. Kwa wakati wowote ukiwa IRINGA Mufindi, usiache kuabudu nasi hapa Pentecost Holiness Mission au PHM Ihowanza Church. Na kifupi ni kwamba kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 14 mwezi wa 9 kutakuwa na kongamano kabisa kabisa, kongamano kubwa katika ardhi hii. Narudi punde kukujuza mengi zaidi. Hapa ni Ihowanza Center. Kwa mbali pale unamuona ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Mdemu. Hili ni soko. Hili ni soko. Pale ile ni mashine ya kukoboa alizeti mafuta, huku wanalima mafuta pia. Hili ni anga la Ihowanza. Na mtazamaji wa Mwandandila TV, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, shalom. Nikusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Mungu iwe na wewe. Nina imani umekuwa na ibada nzuri sana siku hii ya leo na umemtukuza Mungu kule ulikokuwa umesali, na sijajua ni eneo gani umesali, lakini na imani ulikutana na Mungu siku ya leo. Nikukaribishe sana mtazamaji wa Mwandandila TV. Mwandandila TV ni madhabahu kama madhabahu nyinginezo zilivyo, kwa sababu unapata habari njema wakati wote. Kama ilivyo ada, Jumapili iliyopita mahala fulani nilikuwa, Jumapili zilizotangulia pia Mungu ameendelea kunituma mahala mbalimbali kwenda kuhubiri Injili. Safari yangu ya mwisho hivi karibuni ilikuwa ni Kilimanjaro. Na sasa leo najua unatamani kufahamu pia niko ardhi gani. Leo Mungu alinipa kibali kukanyaga ardhi ya mkoa wa IRINGA. Niko Ihowanza, kata ya Ihowanza, kijiji cha Ihowanza, wilaya ya Mufindi, mkoa wa IRINGA. Na hii yote ni mikoa ambayo ilizaliwa kutoka jiji la Mbeya. Na nimetoka Mbeya, ni kilomita kadhaa kutoka kule hadi kufika hapa, ni mbali huku. Lakini nashukuru Mungu nilifika. Na baada ya ibada ya leo Agosti 25, 2024, Sunday tulivu kabisa. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa kama mnavyoweza kuona mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Sio sana.
Hongera kwa ibada.
Tunamshukuru Mungu.
Naona una happy sana, una furaha.
Ni kweli nina furaha.
Hongera sana.
Amina, amina.
Kwanza watazamaji wetu wa Mwandandila TV wanatamani kufahamu unaitwa nani na kanisa linaitwaje, lakini pia kisha baada ya utambulisho wetu tutatamani tuendelee.
Ndio. Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Joseph Raphael Mdemu. Na nipo kwenye kanisa hili, ni kanisa la Pentecost Holiness Mission au kifupi PHM,
Mkoa gani?
mkoa wa IRINGA, wilaya ya Mufindi na kijiji ni Ihowanza.
Amen. Amen. Barikiwe sana.
Amina.
Hongera kwa ibada ya leo.
Tunamshukuru Mungu.
Watazamaji wangetamani kufahamu Mwandandila kafika IRINGA kulikoni? Kwanza unazungumziaje ibada ya leo?
Kwa kweli ibada imekuwa nzuri. Nimebarikiwa sana na ibada ya leo. Kwa kweli imekuwa ni ibada ambayo imekuwa ni ya shamra shamra kwa kweli. Tumeona Mungu kwa viwango vikubwa.
Na pengine mtu angalikuuliza mhubiri wa ibada leo alikuwa ni nani, watazamaji wetu?
Mhubiri wa leo alikuwa ni Mwandandila ambaye tumekuwa naye kutoka Mbeya. Kwa kweli tulimpokea kwa furaha na tumebarikiwa. Kwa kweli tumebarikiwa kabisa, tumebarikiwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Moja ya vipengele ambavyo umevisikiliza labda katika sehemu ya mahubiri ni kipengele gani hasa ambacho unaona wewe kama mchungaji binafsi yako kimekugusa sana?
Binafsi kipengele ambacho kabisa kimenigusa mimi ni kile kipengele cha kwamba tuache udini. Tuache udini, tuache udhehebu, tumhubiri Kristo. Tumhubiri Kristo.
Unadhani katika maisha ya kila siku ni kwa kiasi gani kushika udini au dhehebu umeathiri kazi ya Mungu?
Kwa kweli binafsi nimeona kwa kweli ni kwa sehemu kubwa. Ni kwa sehemu kubwa umeathiri, kwa sababu ni kama tumeacha kufanya kile ambacho Mungu alitutaka tufanye, lakini tumeanza kufanya vya kwetu, ambacho binafsi kwa kweli huwa si katika maisha yangu huwa naona hakinibariki. Napenda kama watumishi wa Mungu ambao tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa ushirikiano, ili Kristo wetu apate kuinuliwa, kwa sababu ndio alichotuitia hicho.
Mara baada ya ujumbe wa leo ni kama umekumbusha nia, unafikiri ni kipi ambacho wachungaji wanapaswa kuwafundisha sasa washirika wao kutoka katika kushika udini hadi kumhubiri Kristo? Na tumeona pia katika sehemu ya mahubiri, dini inamzuia mtu kupata baraka zake pia, kwa sababu kanuni ya watu ni wachangamane ili kupata baraka. Yaani hakuna mafanikio ya Wahehe kuoana kwa Wahehe kukawa na mafanikio, ila kuna Wahehe kuoana na Wanyakyusa kuna baraka, maana wanabadilishana nini? Baraka. Kipi ambacho haswa jamii inatakiwa ijifunze sasa baada ya ujumbe huu pia katika washirika ili kufikia baraka zao
Nachokiona mimi nafikiri kwamba kwanza washirika wajifunze kwamba wanahitaji kumuishi Kristo kwa maisha ya utakatifu, kwamba mbinguni hatutaenda kwa sababu ya udhehebu. Hatutaenda kwa sababu ya udini. Mbinguni tutakwenda kwa sababu tuliishi maisha matakatifu duniani.
duniani? Amen, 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 amen.
Ndiyo.
Na pengine ni wakati mzuri huu uwaambie watazamaji wetu, baada ya leo mwezi wa 9 kuna nini kina happen hapa katika jiji?
Kabisa mwezi wa 9 kuna kitu ambacho tunataraji Mungu aje afanye kupitia watumishi wa Mungu, na hasa hasa mgeni wetu rasmi ambaye alikuwepo leo Mwandandila, tunatamani ili watu waweze tuwe na kongamano la semina ya ndani, lakini pia tuwe na mkutano wa nje, watu wahubiriwe neno la Mungu, wapate kusikia neno la Mungu.
Amen.
Ndicho hicho ambacho kiko mbele yetu.
Amen.
Tunatarajia sana, tuna hamu sana hicho kitokee.
Amen. Amen.
Mungu atende.
Amen.
Amen.
Amina. Mtazamaji, kama alivyoweza kukwambia, huyu ni baba yangu wa kiroho na hata kimwili tu, mfadha. Nikukumbushe tu ya kwamba ni tarehe 11 mwezi wa 9, tarehe 12, tarehe 13 na tarehe 14. Kwa hiyo itakuwa ni kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunahitimisha. Ikiwa wewe ni mkazi wa Ihowanza, Mufindi, Iringa na uko nje ya, basi usisite kuweza kufika katika kongamano hilo. Lakini pia nje ya hapo, unawezekana pia unaishi maeneo mengine, basi tunakwambia kwamba baraka imefika kwenye ardhi ya kijiji unachotoka. Tunakuja huku kuleta habari njema. Mungu hazuiwi na vikwazo vyovyote. Hata baridi lenyewe mimi halijanizuia kuweza kufika huku. Wewe nani hata usisikie sauti ya Mungu? Kwa hiyo mimi nikukaribishe sana. Utaona pia katika video zetu mbalimbali kile ambacho kitaendelea na kilichoendelea siku hii ya leo, na utaona pia mwonekano wa jengo la kanisa, lakini pia utaona ramani ya mji ulivyokaa. Nina imani ya kwamba Mungu atakubariki sana. Na baada ya kutoka mkoa wa Iringa, wakazi wa Sumbawanga, Rukwa, jiandae. Giza lililoko huko linakuja kutoka. Ninakuja Sumbawanga, nitakuja Njombe, nitakuja kwa Waha Kigoma, nitakuja Tabora.
Kwa hivyo Mungu hazuii na umbali. Labda kama kuna kitu gani kinizuie. Wachawi wana siogopi, ninakuja. Uchawi sio shida kwangu na siuogopi. Ninamshukuru Mungu. Leo nimekuwepo hapa, ibada imekuwa ni ya baraka sana. Za ibada tuambie zikoje, utaratibu wa kuja, watu wanahitaji kuweza kuja kuabudu hapa
Ratiba zetu kwa kweli ni siku ya Jumatano na saa 9 mpaka saa 11:30, lakini pia tuna Ijumaa saa 9 hadi saa 11:30. Tuna Jumapili asubuhi saa 3:30 ni kipindi cha Sunday School, kuanzia saa 4 ni kipindi cha sifa mpaka saa 5, na baada ya hapo ni mahubiri mpaka saa 6 au saa 6:30.
na mawasiliano.
Mawasiliano yangu ya simu ni 0769267452 au 0769267452.
Irudie tena,
Nyingine ni 0717967452.
irudie.
0717967452.
Haya, ratiba za ibada ziko hivyo. Nikukumbushe tu namba hizo ulizotajiwa zina tofauti ya namba mbili tu. Nitaka nimuulize hapa, hizo namba zinafanana, ni tofauti ya namba mbili tu, lakini namba zingine zote zinafanana. Anaitwa Mchungaji Joseph Raphael Mdemu. Mungu akubariki sana mchungaji, asante sana.
Amina, amina, amina. Karibu sana.
Mtazamaji wa Mwandandila TV, usiache wakati wote kutazama Mwandandila TV kiganjani kwako. Ingia YouTube pale, andika Mwandandila TV, subscribe, like, comment na kushare. Kwa hakika utabarikiwa sana, unapata habari mchanganyiko. Jina langu naitwa Hwae-n Mwandandila, niite mwana diplomasia, kijana wa kale. Tafadhali usiache kufuatia Mwandandila TV, the hope ever changing world. Kwa heri na enjoy.